Unajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni VOT Media, nyumbani kwa habari za uhakika zilizokwenda shule na zilizoandaliwa kwa weledi grade A. Mimi ni Mohamed bin Yusuf. Karibu ni kujuze kile kinachoendelea nchini Kenya. Usisahau kusubscribe chaneli hii. Kule nchini Kenya, anayevuma baharini hivi sasa sio papa tena, bali ni vikosi vya usalama vya Kenya ambavyo vimewaua takriban wapiganaji 60 wa kundi la itikadi kali za Kiislamu la Al-Shabaab. Waziri wa mambo ya ndani wa Kenya, Kithure Kindiki, amesema kuwa askari wa Kenya walikabiliana na wanamgambo hao wanaoonekana kuwa ni waasi wanaoondoa Maisha ya raia wasiokuwa na hatia pale kaskazini mashariki mwa Kenya katika eneo la Tana River. Mheshimiwa Kindi anayevuma kwa kasi yake iliyotukuka amesema wapiganaji hao waliyalenga mabasi ya abiria yakiwa barabarani, lakini vikosi vya usalama vilivyokuwa vimeshika doria vilijibu haraka shambulizi hilo na kuwaua wanamgambo wote waliojitokeza kutaka kupoteza Maisha ya raia wema. Wanamgambo hawa hawakutoka kapa, kwani walifanikiwa kuwaua raia wawili pekee katika shambulizi hilo. Kumekuwa na mashambulizi ya mara kwa mara kaskazini mwa Kenya ya kundi la Al-Shabaab ambalo linaendesha harakati zake katika nchi jirani ya Somalia. Mapema mnamo mwezi Julai, vikosi vya usalama vya Kenya viliwaua wapiganaji takriban 20 wa kundi hilo katika shambulizi sawa na hilo. Katika tukio hilo, Kenya ilisema kuwa inachelewesha mpango wa kufungua tena mpaka wake na Somalia baada ya mashambulizi kadhaa mabaya kwenye ardhi yake. Waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki alisema kuwa ufunguaji huo wa awamu wa vivuko katika kaunti za Mandera, Lamu na Garissa kwenye mpaka wa Somalia hautafanyika kama ilivyokuwa imetangazwa mwezi Mei. Uamuzi huo umefikiwa baada ya mauaji ya raia watano na vifo vya askari polisi wanne katika matukio tofauti karibu na mpaka mwezi mmoja uliopita. Mpaka huo ulifungwa rasmi Oktoba 2011 kutokana na mashambulizi ya kundi la wanamgambo wa Al-Shabaab ambalo limekuwa likiendesha uasi dhidi ya serikali kuu mjini Mogadishu kwa zaidi ya miaka 15 sasa. Kivuko cha Mandera kilipaswa kufunguliwa katika muda wa siku 30 tangu kutolewa tangazo hilo. Hii ni VOT Media, mimi ni Mobin Yusuf. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa jina moja tu la VOT Media. Asante kwa sasa.